Ni muda ever since I came live and leo nimeamua let me do it. For my loyal viewers, thank you for your continued support. For the first time viewers, I kindly request you to subscribe to my channel so that you can help me to grow. Without you, I'm getting nowhere, and I'm here because of you. So today, I just decided to share my experience about Saudi Arabia for the time that I've been here. I've been here for the past over 1 year, and maybe the little that I'm going to share is what I have observed. So for those who are maybe somewhere and they are willing or they are wishing or dreaming to come to Saudi Arabia in future, maybe I just think these are some of the things that you should know. You know, when you go to Rome, every country has its rules. Yeah, just like our country Kenya, we have our laws and rules that are to be followed. Even the Kingdom of Saudi Arabia iko na sheria zake ambazo lazima ufuate, especially kama wewe ni foreigner. Yeah? So huko Saudi Arabia, kitu cha kwanza unafaa kujua kwamba it's a Muslim country. Yeah, it's a Muslim country. So kama wewe ni Mkristo, ukikuja huku itabidi ukuwa unajiombea kwa sababu hakuna makanisa huku. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unafaa ukuwa unajua. So kwa miaka ambayo utakuja kukaa huku, wewe na kanisa itakuwa ni kama past tense, but that kama wewe ni a true Christian, it should not keep you away from your God. Yeah? Unaweza ukajiombea kwa sababu hatujaambiwa kwamba lazima ufanye nini, lazima uende kanisani ili Mungu aweze kukusikia. Unaweza ukaomba at any place na Mungu akusikie. So kama unakuja Saudi Arabia or umekuwa ukitaka kujua how is Saudi Arabia. Saudi Arabia hakuna makanisa. I hear some my friends they do ask me kama ni Jumapili wanakuuliza kama umeenda kanisa, kama umeenda kanisani. Huku hakuna makanisa. Na pia just the concluded holiday, Kenyan holiday ambayo ilikuwa ni Mashujaa. Someone was asking me kama tumefanya, kama tumesherehekea. Huku Mashujaa haitambuliwi. Hii ni kingdom ya wenyewe. Mashujaa Day ni ya Kenya peke yake. Na the fact that kuna Wakenya huko Saudi Arabia, hatuwezi tukapatiwa hiyo priority ati tuambiwe nchi yenu iko na holiday, ati endeni mcelebrate. Hao wakiwa na yao ni wao wana celebrate, but sisi ndio kuna vile inatufavor kwa sababu unapata utalipwa double, lakini sisi hatuwezi tukapatiwa hiyo off sababu, lakini hao huwa wanapatiwa off, wana celebrate whichever the holiday, but kwa foreigners sisi hatujui mambo na holiday. So holiday ni mpaka tujua wakati utarudi kwa nchi yako. Then another thing, huku you are not supposed to associate with the people whom you are not related to. Yeah, meeting in the street, meeting at marketplaces with strangers, it's not allowed. It's prohibited. Yeah, especially if it's an opposite gender. Yeah, like for me, a man, you are not allowed to hang out with a lady or to be seen with a lady of whom you are not related. Yeah, and when I say related, it's either a relative or you are legally married. And if you are married, you have to have that certificate, that legal document ya kufanya ni ya kuonyesha kwamba you are married. You can't just say we are married alafu na uache. You have to prove, to give a proof. Another thing, shaking hands. Shaking hands with opposite sex or opposite gender, it's not allowed. Yeah? Hauruhusiwi kuguza mwanamke. Mwanamke ambaye hamjafanya nini? Mwanamke ambaye hamko related. Hata kama mko related, there are some behaviors that they are not allowed in the streets. Like walking while you are holding each other. Kama vile tunaonanga kule Kenya ati wapenzi wanatembea wameshikana mikono. It's not allowed here. Yeah?
Here hizo zinaonekana they are referred as immoral activities. Yeah, they are not allowed. Then another thing, huku hakuna clubs. We don't have clubs here where you can meet with your friends. Yeah, you go drinking, partying. Such facilities are not found here. So if you're maybe that person who likes partying, who like going to club, taking alcohol, then Saudi Arabia is not a place for you. If you come here, you have to obey their rules. You have to follow their rules. Because if you don't follow their rules, you'll find yourself on the wrong side. And that there are consequences that you'll have to face. Like that one of hanging around with a female partner who is not whom you are not related to, you risk being jailed. Yeah, and just the other time there are some rules that the kingdom, we have some immigrants, yeah, who came to Saudi Arabia, but they went out of the contract. Yeah, or they are doing some illegal business like selling of their bodies for cash. So there are some rules ambazo zinafanya nini, ambazo zimetolewa to do away with these people or to do away with these cases. Like there is a law here, or I don't know if I will call it a law or a rule, that it states we have a violation. I will read for you a violation, the fine and the jail term. So you could know if you do this thing, you risk yourself for being fined and jail. They work collectively, not that you can be fined and be set free. No, you are fined, then jail, then yeah, fine and jail. Okay? So there is this one, online communication with prostitutes through social media for sex. Online communication with prostitutes through social media for sex. What does this mean? This mean hapa kitu cha kwanza hapa Saudi Arabia, sijui kama ni nchi zingine nchi zote za Kiarabu, but hapa Saudi Arabia huwezi hata ukaenda kwa mitandao kama vile Kenya tunaendanga kwa mitandao, ati unaweza ukaenda kwa porn site uanze kuona zile video za ngono. Huku hizo porn site haziko, hata usearch aje hazipatikani. Yeah? Hazipatikani. Maybe the only way you can access maybe ni ukipata link ya Telegram. That is the only way unaweza fanya, unaweza ukazi access. But kusema tunaenda kwa internet kusearch, hazikuji. So they are very advanced in terms of technology. So itakuwa ni vigumu sana watoto wao kufanya nini, watoto wao kuiga hizi tabia ambazo maybe utapata mtoto ameenda online kwenda kutazama hizo filamu. So hii inasema kwamba ukipatikana kwa nini, sababu you know they are monitoring your communication. Wanaweza wakakupata easily. So ukipatikana kwamba una communicate na mtu like mna bargain, yeah? Kuna huyu mtu ambaye anafanya hiyo biashara na wewe ni client, unataka the service. Mkijulikana kwamba kuna hiyo communication kati yako na yule mtu ambaye anajiuza, fine ni ya shilingi 6,000. These are 6,000 riyal. That is the fine. And the jail term is 1 year. After you finish, you are deported back to your country. Okay? Online communication with the prostitute through social media. A fine of 6,000 riyal and a jail term of 1 year. When you finish your jail, you are deported back to your country. Then there is another one, sexual harassment or rape on the street or home. If you sexually harass someone Or you rape, either on the street or at home, the fine is 10,000 riyal. And here the jail term is 7 to 10 years in jail for sexually harassing someone or raping the person, either in the street or at home. The fine is 10,000. The jail term is 7,000 to 10. The jail term is 7 years to 10,000 in prison. There is another one, online communication with the prostitute or visiting her home. Yes. Sababu let me say kuna hawa ambao maybe kuna wale ambao wanajiuza. Unapata they have their specific place ambapo wanafanyia nini? Ambapo wanafanyia biashara yao. Na hawa watu unajua ni kama wanakuwa huku illegally. Yeah, right? They don't have the valid documents za kukaa huku. So unapata their movement is limited. They cannot move. They don't have that free, they don't have that movement. Yeah, hawana huo uhuru wa kumove from one place to another. So unapata kama wamejihusisha kwa hii biashara, wao hawaendi kutafuta client. Ni client anafanya, ni client anaenda to their places. So kwako wewe ambaye utapatikana kwa hii place ya huyu mwanamke, umeenda kufanya hiyo biashara, yeah? The fine is 9,000 riyal. 9,000 riyal. Maybe hiyo ukipiga na into Kenyan shilling utapata like 200, that is a 270,000. That is a fine. 270,000. That is a fine ya kuenda kufanya usherati na yule kahaba ambaye anajiuza. Na jail term ni miaka 3. Kifungo cha miaka 3, na ukimaliza kifungo direct to your country. Deportation. And you know what deportation means? Unapelekwa kwa nchi yako and you are banned from visiting that country again. Okay? So you can imagine kitu ambacho unge control, yeah, something that you can control. Ndio imekupeleka unaenda kunini, either ulipe 9,000 ama ufungwe miaka 3 na udeportiwe. Na hapa hata ukitoa hii fine hautabaki kwa hiyo nchi, hautabaki Saudi Arabia. You'll be deported to your country. There is another one, meeting with the prostitute on the street, then going to their place or inviting her to your apartment. If you meet with a prostitute on the street, or then you go to their places, or you invite her to your place, na mpatikane, fine ni 11,000 Saudi riyals. A jail term, 3 years and deportation. Yeah? Then there is another one, gay act or prosecution. Same sex. Yeah? Either gayism or lesbianism. It's prohibited. Fine 15,000 riyals. 15,000 riyals ukipiga hiyo times 30 unapata hiyo ni about 450,000. 450,000. I don't know kama nimepiga vizuri ama hesabu yangu inanidanganya. Yeah, it's 450,000. That is a 15,000 riyals times 30. That is a 450,000 riyals. 450,000 Kenyan shillings. Huh? But into riyals, it's 15,000. The jail term ni between 7 to 12 years. That is accompanied with the deportation. Immediately unamaliza kifungo chako, you are deported back to your country. Now, sisi angalia vitu kama hizi, angalia rules kama hizi. Unajua kule in our country hakuna sheria kama hizi. Yeah? Hata kama tunasema kwamba maybe ati gayism is not allowed, but hatuna hizo sheria za kufanya nini? Hatuna hizo rules ama hizo sheria za ku prosecute such people. But hapa they have those rules. They are very tight.
Yeah? And one thing that I have observed here in Saudi Arabia is that these people, they follow the rules. Wanafuata sheria zao kabisa. Ni wao wenyewe, it's their country, but they are following their rules. There is that nothing like maybe this is our country, we can do what we want. Everyone is governed by the rules. No one is above the law. Yeah? If the traffic lights says stop, everyone stops. Whether you are a Saudi or you are a foreigner, they apply equally. Yeah? Sio kama kule Kenya ambako naonanga ati kuna some people, kuna some special people ambao wanafanyia, ambao wanapatiwa priority ama wanaweza wakavunja sheria. Huku unavunja sheria kama maybe ni ya traffic, kuna gari za traffic hapo hivyo zinakufuata sababu cameras ziko kila mahali, unafuatwa, unafanya unakuwa fined. There is no way you can do a mistake here in Saudi Arabia and you get away with it. The cameras are everywhere. Yeah, so there is no way you can dodge. If you do something and they want to get you, they will get you. Yeah? They will get you. You cannot get away with it. Then there is another thing, kuvaa, wearing indecent. Huku kuvaa indecent, it's not allowed. It's prohibited. It's against their law. Just as I said, when you go to Rome, you have to do what the Romans do. Saudi ladies, they put on abayas. Is it abaya or abaya? I don't know. Yeah? I think it's abayas. Huh? Yeah, they put on abayas. Whether you are a foreigner or you are a Saudi, you have to put on those abayas to cover yourself. You don't have to be walking in the streets exposing your body. Yeah? Unafunika mwili wako. Unabakia hii sehemu tu ya macho. Kuna wengine hata mimi huwa naona wamefunika kabisa. So sijapata kuelewa ni kwa nini unapata wengine wamefunika kabisa hadi kuona peke yake. It's like ni hizo nguo ziko transparent kiasi such that hata ukifunika hivi ni nyeusi, but unapata mtu ako able kuona. Yeah? But unapata wengine ni hapa tu wamebakisha peke yake. So kama we ni mwanadada ambaye unatamani kuja Saudi Arabia, of which huku kwa mwanadada kukuja huku Saudi Arabia ni ngumu kuja kufanya hizi kazi za huku nje. Most ni kazi za ndani, most ni kazi za ndani. And it's not that easy ukuje ufanye kazi with me, mkiwa mixed gender in one place. Like mimi kwenye niko, hakuna mwanamke ambaye tunafanya naye kazi. Wanawake ambao huwa naona ni wale macustomers wanakuja. Na hao macustomer pia hauwezi ukawasalimia hivi kwa mkono. Hauwezi ukapiga nao ma stories. Ni umuuzie kila amekujia aende. Hakuna hizo ati wewe sijui ati huyu ni best, ati unaomba namba ya simu, unaomba namba ya simu upeleke wapi, ufanyie nini? Yeah? So kuna wanasemanga ni ngori. Unaweza omba namba upata kumbe ni shida ulikuwa unajiletea. Yeah? Unaomba namba unajipata deportation, unachukuliwa unaenda deportation. Juu hata ukiomba huyu mwanadada namba, huyu Mwarabu ukimwomba namba, mnapatania na yeye wapi? Hauna nyumba yako ambayo utampeleka. Kule ambako unakaa mnakaa na watu wengine kwa room. Utapeleka Mwarabu wapi? And these people, they don't entertain any fornication. They don't. If you are a fornicator, you'll be deported. Ama utafanya ama you'll have hizi fines, hizi nini ambazo nimesoma hapa, they'll be applied on you. You'll be fined, you'll be jailed, and you'll be deported. So the good thing ya to survive in Saudi Arabia, you just have to follow their rules. If you follow their rules, utakaa vizuri. If you don't follow the rules, then You'll face the consequences. They are very strict on their rules. Yeah? They are very strict. No drinking. If you are found, you'll be deported. There is no negotiation. Right? Mwanaume kuvaa kinyasa huku, hii nayo huwa anaona ni kama ni kwa kuna somehow haiko balance. Unapata maybe kama wewe ni wa nchi nyingine ama umevaa kakinyasa, acha niseme kakinyasa kako juu ya magoti, unaweza ukashtakiwa. It's against their culture. Kama ni kinyasa, vaa kinyasa ambayo inafunika magoti. It's below the knee, not above the knee. But hawa wenyewe huwa naona saa zingine hata mtu anakuja na kinyasa kwa mwanaume anakuja na kinyasa kwa kununua akiwa na kinyasa ambacho kiko above the knee. But there is a Kenyan ambaye aliwahi vaa kinyasa yenye iko nini, iko above the knee. Alikuwa fined. Na hapo ukipigwa fine unatumiwa kwa simu. They will not tell you to pay. Yeah, you will be penalized. Utapata message kwa simu yako. Utaambiwa you've been penalized for this violation. Then wewe ukisikia kulipa, wewe lipa. But one thing you have to be sure, there is no way you will leave this country ukiwa na deni hata shilingi moja. Wacha Kenya huwa tunatoka huko na kwa jahazi. Huku huwezi ukatoka huko na deni yao hata ya 1 real, hata ya 50 halala. Huwezi. Utashikiwa pale airport. Pale hapo ndio utajua kwamba uko na nini, ulikosa kulipa deni. Wao watakutumia message. So it's up to you to work and make sure you clear every sheria yote ambayo ulivunja, any act that you violated and you are penalized, make sure you pay for that violation before you leave this kingdom, because you cannot get away with the punishment. You have to pay for it. If you don't do it on time, you'll have to do it at the airport before you are cleared to board the flight. Right? Ikama, there is the document Ikama. Ikama hiyo, I don't know. Hao watu wako mbele kinini kiteknolojia. Ukiwapatia Ikama, they just scan. Hiyo Ikama inafanya inaleta details zako zote, mwajiri wako, yeah. So hawa watu hauwezi ukafanya nini, hauwezi ukafanya mistake na upote. Hauwezi fanya mistake huku na upote. So ukija huku, be ready, be enlightened that huku unakuja kufanya kile ambacho kilikuleta. Vitu mingi kama maybe kunywa pombe, mambo na anasa, utakuwa tu unajituma nyumbani. Either utakuwa unajituma nyumbani ama utakuwa unajituma kwa prison. Na hakuna kitu mbaya kama kufungwa kwa nchi ya nje. Afadhali ufungwe kwa nchi yako, lakini sio kwa nchi ya nje. Huku hakuna mtu wako atakuja kukuona. Wacha Kenya huwa wanakuja kukutembelea na kuletea uji. Huku nani atakuletea uji? Hakuna mwenye atakuletea uji huku. So heri kama unakuja, kuja fanya kile ambacho kilikuleta. Maliza contract yako, enda kwa nchi yako. Lakini kuanza kujihusisha na mambo mengi haitakusaidia, achana nayo. Right? Najua kuna wale ambao mandugu zetu, madada zetu ambao maybe wanafanya kazi ya kule nje. It's very risky. It's very risky. Mimi vile huwa nawaambia kweli, kama kiliumana, The best option, huwa naambia mtu afadhali arudi kwa nchi yake. Usijaribu kurisk. Usijaribu kurisk. So huku, then another thing, mambo na usafiri. Mambo na usafiri, watu wanasafiri kwa kutumia magari. Hakuna pikipiki huku. Most of the transport, karibu kila mtu ako na gari huku. Ya, ni percentage ndogo sana ambayo haina magari. Maybe useme ni foreigners. Lakini hata sisi wafanyakazi unabebwa na gari, hakuna kutembea. So hata ukitembea kwa street ni ngumu sana upatane na watu. It's a very advanced country. So the best thing to do to survive here is to abide by their rules. Hapo tu ndio utafanya, hapo hivyo ndio utakuwa safe. Najua kwa wanadada wetu ambao wanafanya kazi za ndani, sheria ni tight kwao. But the moment una make that step ya kusema kwamba unakuja huku, lazima tu ukuwe tayari. Ukuwe tayari kufanya nini? Ukuwe tayari kufuata sheria zao. Maybe one could ask, maybe challenge ambayo maybe nimepitia so far. Mimi the only thing ambayo naweza nikasema kwamba nimepitia za challenge, acha niseme ni the language barrier. Kule ambako nafanya, sababu I work with different nationalities. Unapata kwamba kuna Mwarabu hapo hajui Kizungu na mimi sijui Kiarabu. So unapata communication inakuwa ni ngumu. Niko na mwenzangu ambaye anatoka ni Mnepal. So unapata Mnepal naye Kizungu hajui, Kizungu naye hajui. So unapata kucommunicate inakuwa ni shida. Yes, habibi, I'm coming, eh? So unapata ku communicate inakuwa ni ngumu. So far so good. Maybe if I could rate Saudi Arabia for the fact that I have been here or for the long that I have been here, I could rate it at 8 out of 10. Sababu sijaona any pressing issue ambayo inaweza kanifanya niseme kwamba Saudi ni mbaya. Kwangu imekuwa vizuri, but najua kuna wale ambao wanafanya nini, wanapitia changamoto si haba, ambao hawawezi taka kusikia jina Saudi Arabia, but kwangu ni kuzuri. So I think it's all about wewe na Mungu wako. Be prayerful. Omba Mungu akufanye nini, akufungulie njia kama unataka kukuja, akupeleke mahali ambapo ni pazuri. As we all know, pia Wakenya kuna wale Wakenya wazuri na kuna wale Wakenya ambao wako na roho za unyama. Hivyo tu ndio vile pia hawa watu wako. Unaweza pata watu ni wazuri na kuna wengine unaweza pata ni wabaya. So guys, that is what I had for you. In case you have any question concerning maybe Saudi Arabia, maybe kwa wanaume, just feel free. You can ask in the comment section and I will answer you. Thank you guys for your time. I really appreciate for the loyal viewers. Thank you for your continued support. Niko hapa kwa sababu yenu na naomba mnishike mkono ili nifanye nini? Niendelee ku grow. Thank you guys for your time.